Hadithi inasema ya kwamba pale zamani sana kulikuwa kuna bwana mmoja ambaye aliyeweza kupewa kazi moja na shetani, kazi ya kwenda kuchukua mkataba ambao ulikuwa umebeba nafsi chafu 1000. Mkataba huu shetani alikuwa anahitaji aweze kutumia ili kuweza kutawala dunia, lakini pia kufanya mambo yake kwa wepesi zaidi. Lakini bwana huyu kwa kweli alitambua ya kwamba huu mkataba ulikuwa umebeba nafsi chafu ambazo zilikuwa zina nia mbaya kwa binadamu. Hivyo mwamba baada ya kuweza kwenda kuchukua mkataba huu ambao ulikuwa unatambulika kwa jina la Sani Veganza, aliamua kumsaliti shetani na kuweza kumtoroka na kutokomea kusikojulikana. Mwamba huyu ambaye hadithi yake inamtambua na kumuita ya kwamba alikuwa ni Ghost Rider. Hivyo tangia siku hiyo shetani akaanza kazi ya kuweza kumtafuta huyu mwamba pasina kuwa na mafanikio yoyote, lakini hakukata tamaa, bali baada ya miaka mingi kuweza kupita, siku hii ya leo anamkamata kijana mmoja na kumpatia kazi ya kwenda kuchukua mkataba wa Sani Veganza kwa Ghost Rider kwa mabadilishano ya yeye kuweza kupatiwa umaarufu. E bwana, ni mambo gani ambayo ataweza kujili zaidi? Kitasa kinakwenda kwa jina la Ghost Rider, na hapa filamu yetu inaanza kwenye mashindano fulani ambayo kulikuwa kuna baba pamoja na mtoto. Hawa viongozi bwana, kazi yao kubwa ni kuweza kucheza stanti za pikipiki, lakini pembeni kidogo kulikuwa kuna mrembo mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Roxana. Bibi huyu yeye alikuwa ni mpenzi wa kijana ambaye alikuwa anacheza stanti siku hii ya leo pamoja na baba yake. Kijana huyu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Johnny Blaze akiwa pamoja na baba yake mwenye kutambulika kwa jina la Barton Blaze. Na leo baada ya kuweza kumaliza stanti ya bwana, kijana Johnny alielekea mpaka sehemu ambapo alikuwa anakutana na mpenzi wake Roxanne, na baada ya kuweza kufika hapa chini ya mti, bibie huyu akamwambia Johnny ya kwamba baba yake anahitaji aweze kumpeleka kwenye mji mwingine, sehemu ambapo alikuwa anaishi mama yake. Lakini Johnny akamwambia bibie Roxanne ya kwamba kabla baba yake hajampeleka sehemu ya mbali zaidi, hivyo anahitaji siku ya kesho aweze kukutana chini ya huu mti kwa ajili ya kuweza kufanya safari ya kuweza kutoroka kwenye hili eneo. Hapa ikawa ni shangwe bibie baada ya kuweza kuona mpenzi wake anahitaji aondoke naye hili eneo. Furaha hizo akaweza kuzimaliza kwa kuweza kupigana busu moja la furaha kwelikweli. Lakini Johnny baada ya kuweza kurudi nyumbani akamkuta baba yake akiwa amelala, na baada ya kuweza kuangalia kwenye dustbin alifanikiwa kuweza kuona karatasi ambayo ilikuwa imetoka kwa madaktari. Karatasi hii ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba mzee huyu baada ya kuweza kufanyiwa vipimo alionekana alikuwa na kensa ambayo imefikia steji ya mwisho kabisa. Hapa John aliweza kusikitika kwelikweli, lakini baada ya kuweza kufika gereji, sehemu ambapo huwa anaitumia kwa ajili ya kuweza kutengeneza pikipiki zao, bwana, ghafla katika upande wa nje anafika shetani mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina Mephistopheles. Huyu mzee bwana ndio aliyewahi kumpatia kazi mtaalamu mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina Carter Slade, kazi ya kwenda kuchukua nafsi 1000 katika mji wa Sani Veganza. Hivyo siku hii ya leo bwana, baada ya kuweza kufika hapa akamwambia John ya kwamba anahitaji siku moja aweze kumwendesha, lakini pia huyu mwamba akamwambia kwamba anahitaji aweze kumtibia baba yake ugonjwa wa kensa ambao alikuwa unamsumbua. Hivyo John baada ya kuweza kusikia kwamba mzee huyu alikuwa na uwezo wa kumtibu baba yake, hapa akauliza kwamba je, afanye nini ili huyu mzee aweze kumtibia baba yake ugonjwa wa kensa? Ndipo Mephistopheles akamwambia John ya kwamba ninahitaji nafsi yako. John akadhani ya kwamba mzee huyu alikuwa anaongea masihala, lakini hapa baada ya huyu mzee kuweza kutoa mkataba wake na kumpatia John ili aweze kusaini, John aliweza kujikata kidole chake, na baada ile damu kuweza kudondokea kwenye ile karatasi, mzee huyu akamwambia John ya kwamba hiki ndicho nilichokuwa nakihitaji, hivyo ukiamka asubuhi utamkuta baba yako tayari alishapona akiwa na afya kama farasi. John anaamka asubuhi na kudhani ya kwamba ilikuwa ni ndoto, lakini ghafla anafika baba yake na kumwambia kwamba yeye tayari alishapona, kwani kwa kipindi kirefu zaidi alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kensa, lakini kwa sasa yupo ana nguvu pamoja na afya kama vile farasi. John alishangaa, kwani haya maneno aliweza kuyaongea yule mzee ambaye aliyeweza kumsainisha ule mkataba wakati wa usiku. Mr. Barton Blaze siku ya leo, pindi ambapo alikuwa anafanya stunt ya kuweza kuruka moto kama kawaida, bwana, kwa bahati mbaya aliweza kuanguka na hii ikampelekea kuweza kupoteza maisha pale pale. John baada ya kuweza kufika kwenye lile tukio, bwana, kwa upande wa mbele alifanikiwa kuweza kumuona mtaalamu ambaye alikuwa anatambulika kwa Mephistopheles. Hapa John akatambua kabisa kwamba mzee huyu ndio chanzo cha baba yake kuweza kupoteza maisha, lakini hapa John akajikuta ameweza kumtoa kafara baba yake pasina kuweza kujua yeye mwenyewe. Hivyo John baada ya kuweza kutoka hapa bwana, kipindi ambacho bibi huyu Roxana alikuwa anamsubiria chini ya ule mti, John alifika na kumwangalia bibi huyu pasina kwenda kuungana naye, bali yeye akaondoka hili eneo. Bibi huyu akabaki akiwa na maswali mengi, lakini John baada ya kuweza kuendesha pikipiki yake mbele kidogo, bwana, Uso kwa uso alikutana na yule mzee ambaye alikuwa anatambulika kwa jina Mephistopheles. Mzee huyu akamwambia John ya kwamba kwa sasa tayari alishamiliki, hivyo asahau kuhusu marafiki, lakini pia kuhusu mapenzi, na yeye ataweza kumpatia umaarufu pamoja na heshima kubwa duniani, lakini baada ya muda wa miaka kadhaa atarudi na kumpatia kazi ambayo John atahitajika kuweza kuifanya. E bwana, baada ya hapa tunafika miaka 10 baada ya kuweza kupita, tunamkuta John alishakuwa maarufu kwelikweli, lakini pia alikuwa ni mpiga stanti mmoja maarufu kwelikweli, na siku hii ya leo alikuwa anafanya kazi ya kuweza kuruka uwanja wa mpira kutoka goli moja kwenda goli lingine. E bwana, huyu mwamba alifanikiwa kuweza kuruka, lakini kipindi ambacho alikuwa anamalizia, e bwana, kwa bahati mbaya aliweza kuanguka, na cha kushangaza kabisa John japokuwa alikuwa ameanguka vibaya, lakini huyu mtaalamu e bwana aliweza kuinuliwa na akaondoka hili eneo akiwa hana jeraha lolote wala sehemu ambayo alikuwa amevunjika. Baada ya hapa e bwana, safari ikaanza kuondoka hili eneo kuelekea katika makazi yake yeye pamoja na kundi lake ambalo lilikuwa linaongozwa na mwamba mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mark. Hivyo Mark akawa anamuuliza John, na kuwaje umeweza kuanguka kama vile na hauna jeraha hata kidogo? John akamwambia Mark ya kwamba usijali, kwani mimi mwenyewe sijui, bali ni Mungu tu. Lakini John baada ya kujiangalia kwenye kioo, kuradi zikiwa zinapigwa, bwana, hapa tunaona sura yake ikibadilika na kuwa skeleton. Hii inakuwaje bwana? Siwezi kutambua kwa sasa. Lakini kwa upande wa pili bwana, tunakutana na shetani mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina Black Hat, kwamba huyu aliweza kufika kwenye baa moja ambayo ilikuwa inapatikana katikati ya jangwa. Black Hat baada ya kuweza kufika hapa bwana, aliweza kuangamiza watu wote katika hili eneo, kwani huyu mwamba yeye alikuwa ni shetani wa barafu, hivyo kila kitu ambacho kilikuwa mbele yake yeye alikuwa na uwezo wa kuweza kukigandisha. Lakini akiwa hapa bwana, aliweza kuungana na mashetani wengine watatu, ambaye wa kwanza alikuwa anatambulika kwa jina la Walo. Shetani huyu yeye alikuwa ni shetani wa maji, lakini wa pili alikuwa anatambulika kwa jina la Abigail, yeye alikuwa ni upepo, na watatu alikuwa anatambulika kwa jina la Graceley, ambaye yeye alikuwa ni mchanga. Bwana huyu mwamba alikuwa akawakusanya hao waungwana kwa ajili ya kuweza kufanya kazi moja ya kwenda kumtafuta mwamba ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Carter Slade, kisha kuchukua ule mkataba uliokuwa unatambulika kwa jina la Sani Veganza. Upande wa pili tunamkuta John siku hii ya leo alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuweza kuruka, lakini hapa aliweza kufika bibie mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Roxanne. Bibie huyu kwa sasa alikuwa ni mwandishi wa habari. Bibie huyu kipindi ambacho alikuwa anamhoji mtaalamu wetu John, yeye alikuwa anamuuliza tu maswali, je, umeolewa au kwa sasa upo na nani? Haya maswali bibie alikuwa anamshangaza kweli kweli, lakini hapa bibie baada ya kuweza kuona kwamba mwamba alikuwa hajibu maswali ambayo alikuwa anaulizwa, hapa akaamua kuweza kuondoka, na huyu dereva wake akawa anamuuliza, bwana, ni kwa nini basi tusiweze kubaki na kumwangalia mtaalamu siku hii ya leo akifanya stanti kubwa kama hii? Bibie huyu akamwambia kwamba sihitaji niweze kuangalia hili tukio. Lakini John siku hii ya leo alikuwa na kipengele cha kuweza kuruka tena uwanja kutoka goli moja kwenda goli lingine, na siku hii ya leo bwana aliweza kuletewa ndege aina ya helikopta. Hivyo John kipindi ambacho alikuwa anaruka siku hii ya leo alikuwa anafikiria urembo wa bibi Roxanne, lakini mashabiki wao walikuwa wima wakijiuliza, je, huyu mwamba atafanikiwa kuweza kutoboa kweli? Bwana, hapa John alifanikiwa kuweza kuruka salama, na hapa safari ikampeleka mpaka kwenye gari la bibi Roxanne, na baada ya kuweza kufika hapa akamuomba bibi huyu aweze kumtoa kwenye chakula cha jioni siku hii ya leo. Bibi alikubali na akamwelekeza hoteli ambayo anaweza kukutana jioni hii ya leo. Lakini upande wa pili bwana Black Hat anakutana pamoja na yule mzee ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mephistopheles, na hapa akaanza kupigana mikwara ni juu ya ni nani ambaye atakayewahi kuweza kupata mkataba huu wa Sani Veganza. Lakini hapa tunapata kutambua ya kwamba kumbe mtaalamu wetu Black Hat alikuwa ni mtoto wa huyu mzee ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mephistopheles. Hivyo hapa mtoto pamoja na baba walikuwa wanagombania juu ya huu mkataba wa Sani Veganza. Upande wa jioni bwana, siku hii ya leo, kipindi ambacho John alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya mtoko yeye pamoja na bibie Roxanne. Roxanne yeye alikuwa anapiga waini taratibu huku akimsubiri mtaalamu wetu John, lakini hapa John ghafla akaanza kuona mikono yake inakuwa miekundu, lakini pia ikianza kufuka moshi. Alijaribu kunawa lakini pasina mafanikio yoyote, na baada ya kuweza kutoka upande wa nje alikuta pikipiki yake bwana ikiwa imepaki kwa nje. Hapa akawa anashangaa, je, ni nani aliyeweza kuitoa? Lakini ghafla bwana anafika mtaalamu wetu Mephistopheles, na hapa akaanza kumwambia John ya kwamba yeye ndio mtu aliyeweza kumsaidia kupata umaarufu ambao anao kwa sasa, lakini pia muda umefika kwa John kuanza kufanya kazi yake. Hivyo hapa huyu mzee, kipindi ambacho John alikuwa ameipanda pikipiki ili aweze kuondoka hili eneo bwana, pikipiki iliweza kuondoka kwa spidi kubwa kwelikweli, spidi ambayo ilikuwa si ya kawaida, na mzee huyu alikuwa amemwagiza mtaalamu wetu John aanze kwanza kwenda kumtafuta mtaalamu wetu Black Hat. Na pikipiki hii bwana ilikuwa inaleta madhara kwelikweli ndani ya mji huu, kwani kila sehemu ambapo ilikuwa inapita ilikuwa inaunguza kila kitu ambacho kilichokuwepo karibu. Bwana, upande wa pili mtaalamu wetu Black Hat pamoja na vijana wake walifika mpaka sehemu moja ambapo zamani sana kulikuwa kuna makaburi, na baada ya kuweza kufika hapa waliweza kumkuta mlinzi. Black Hat aliweza kumuuliza huyu mlinzi, imekuwaje hili eneo tena hakuna makaburi? Huyu mlinzi akamjibu Black Hat pamoja na vijana wake na kuambia kwamba makaburi ya sehemu hii yalishahamishwa na kazi hii ilifanywa pamoja na kanisa la Mtakatifu Michael. Black Hat aliweza kumaliza huyu mwamba, lakini huku kwa upande wa John naye safari ilimleta mpaka kwenye hili eneo, na hapa mtaalamu wetu taratibu kichwa chake kikaanza kuwaka moto pamoja na mikono, na mwisho wa siku yule John ambaye tulikuwa tunamfahamu bwana, ghafla akageuka kuwa skeleton ambayo ilikuwa inawaka moto, na hapa shughuli ikaanza kupambana yeye pamoja na vijana wa mtaalamu wetu Black Hat. John alifanikiwa kumwangamiza Glacially, yule kijana wa Black Hat ambaye yeye alikuwa ni mchanga, na kisha akaita pikipiki yake kwa kuweza kupiga ulunzi, na baada ya pikipiki ile kuweza kufika hapa bwana, mwamba aliweza kuibadilisha umbo lake kwa kuweza kuishika tu, lakini baada ya pale akaanza safari ya kuondoka hili eneo. Kwa upande wa bibi Roxanne aliweza kupiga waini kwelikweli mpaka kuweza kuchoka pasina mafanikio ya kuweza kumpata mtaalam John. Safari ya John bwana aliweza kumpeleka sehemu moja ambapo aliweza kumkuta kibaka mmoja akijaribu kuweza kumnyang'anya bibie mmoja pesa zake. Mwamba baada ya kuweza kufika pale alimwambia yule kibaka aweze kuangalia katika macho yake, na baada ya yule kibaka kuweza kufanya hivyo, kibaka huyu aliweza kugeuzwa ndafu. Lakini hapa John safari ikampeleka mpaka makaburini ambapo jua pindi lilipokuwa linachomoza bwana, ndipo mtaalamu wetu ambapo alikuwa anarudia katika umbo lake la kawaida. Na baada ya jua kuweza kuchomoza kabisa, hapa John ambaye tulikuwa tunamfahamu aliweza kurudia katika umbo lake, lakini hapa kwa sasa aliweza kuangukia kwenye kaburi la marehemu baba yake ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Barton. John hapa aliweza kuokotwa na mwamba mmoja ambaye yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuweza kuangalia haya makaburi. Lakini huku upande wa pili bwana, bibi Roxanne siku hii ya leo pamoja na timu yake ya habari walikuwa wapo katika eneo la tukio ambalo usiku wa jana mtaalamu wetu John aliweza kufanya mabalaa. Hapa mtaalamu wetu John upande wa pili akawa anapewa hadithi pamoja na huyu mlinzi wa haya makaburi na kuambiwa ya kwamba kwa kuwa tayari ulishaweza kusaini mkataba tokea zamani na hawa waungwana, hivyo hapo ataendelea kukufuata, lakini pia wakati wa mchana utakuwa upo kawaida, lakini kwa wakati wa usiku utakuwa unageuka na kuwa skeleton ambayo inawaka moto, na hii yote ni kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ambazo atakuwa ameweza kukutuma. Lakini pia akaambiwa ya kwamba kwa sasa anamshauri aweze kukaa katika sehemu hii ya makaburi, kwani watu hawa walikuwa hawana uwezo wa kufika sehemu hizi za makaburi. Baada ya pale John kipindi ambacho alikuwa anarudi mjini bwana, hapa aliweza kukutana na timu ya maskari polisi pamoja na bibi Roxana. Bwana mwamba akawa anashangaa mambo ambayo aliyoweza kuyafanya usiku wa jana, lakini hapa bibi Roxana alikuwa na hasira kwelikweli, kwani mwamba alikuwa ameweza kumchomesha mahindi. Lakini hapa moja kati ya maskari polisi aliweza kuokota pleti namba ambayo hapa aliweza kuipeleka kwa wakuu wake. Na John baada ya kuweza kufika kwenye apartment yake, hapa akawa anasoma vitabu vya kishetani na kuweza kutafuta ni jinsi gani ya kuweza kucontrol nguvu ambazo alizokuwa nazo. Na leo mwamba alifanikiwa kuweza kucontrol moto katika mkono wake, lakini ghafla aliweza kufika bibi Roxanne kwa kuhitaji kuweza kutambua ni kivipi basi mtaalamu wetu anaweza kumwacha sehemu ile na kumchomesha mahindi. Roxanne baada ya kuweza kufika hapa bwana akawa anahitaji aweze pia kupata mambo yetu, lakini hapa John akaamua kuweza kuwa mkweli na kumwelezea kila kitu bibie huyu na kumwambia kwamba ameweza kuingia mkataba na mashetani, lakini pia yeye kwa sasa wakati wa usiku huwa anabadilika na kuwa kiumbe cha ajabu ambacho kinawaka moto. Bibie huyu aliondoka hili eneo akiwa haamini yale ambayo alikuwa akaambiwa na John, kwani yeye alikuwa nadhani ya kwamba John alitunga hizi story ili bibie huyu aweze kukaa mbali naye. Lakini bibie huyu baada ya kuweza kuondoka bwana, maskari polisi walifika hapa na kuweza kumkamata mtaalamu wetu John kutokana na ile plate namba ambayo alikuwa ameiokota katika eneo la tukio. Bwana John kipindi ambacho alikuwa kafungiwa katika iselo, usiku wa leo aliweza kubadilika tena na kuwa skeleton inayowaka moto na kuweza kuwakalisha wafungwa katika hili eneo na kumwacha kijana mmoja, kisha mtaalamu wetu kuweza kuyeyusha nondo ambazo zilizokuwa mbele yake na kuweza kutoka nje. Bwana mwamba tena akaanzisha mabaraa katikati ya mji, lakini leo bibi Roxanne aliweza kufanikiwa kuona kiumbe cha ajabu ambacho kinawaka moto, na baada ya kuweza kutoka nje hapa aliweza kutambua kabisa kwamba yule alikuwa ni mtaalamu wetu John. Lakini maskari kipindi ambacho alikuwa anahitaji aweze kumshambulia bwana mwamba aliweza kuwasha moto hili eneo, kisha akaondoka na kuelekea makaburini. John baada ya kuweza kufika hapa, yule mzee ambaye alikuwa ni mlinzi wa hili eneo akaanza kumpatia hadithi ya mtaalamu wetu Kata Slade na kumwambia story juu ya ule mkataba wa Sani Viganza ambao mtaalamu wetu Kata Slade aliyoweza Kuondoka nao, ambapo hapa kwa sasa inatambulika ya kwamba Carter Slade alishapoteza maisha. Mzee huyo akamwambia John ya kwamba kwa sasa inabidi uweze kukaa mbali na ndugu jamaa pamoja na marafiki, kwani mtaalamu wetu Black Hat atawatumia ili aweze kucontrol kwenda kutafuta mkataba wa Sani Veganza. Kwa maneno haya John ikambidi aweze kurudi nyumbani mkuku mkuku kwenda kumsaidia bibi Roxanne, lakini Roxanne huko aliweza kukutana na Mark na hapa akawa anamuuliza ni jambo gani ambalo limeweza kumkuta mtaalamu wetu John. Mark aliweza kumuonyesha huyu bibie vitabu ambavyo John alikuwa anavisoma, lakini akiwa hapa bwana Black Hat aliweza kufika na kumwangamiza mtaalamu wetu Mark na kisha akamkamata bibie Roxanne na John. Baada ya kuweza kufika ile eneo bwana mtaalamu wetu Black Hat aliweza kumdhibiti John na kumpatia kazi ya kwenda kutafuta ule mkataba ambao ulikuwa umebeba nafsi za kishetani 1000 na kisha wakutane katika mji wa Sani Veganza ili yeye aje ampatie mpenzi wake Roxanne. John baada ya kuweza kutoka hapa alifika mpaka kwa yule mlinzi wa haya makaburi na kumwambia kwamba anahitaji aweze kuchimba kaburi la mtaalamu wetu Carter Slade ili aweze kuchukua ule mkataba ambao inasemekana ya kwamba alizikwa nao. Lakini huyu mchunga makaburi aliweza kuvunja chepe na kumpatia ule mkataba mtaalamu wetu John na kisha akapiga wiso. Hapa aliweza kufika farasi mweusi ambaye alikuwa akatokea kwenye maeneo ya makaburi. Huyu mwamba pindi alipoweza kupanda pale, kumbe yeye ndiyo Carter Slade mwenyewe. Hivyo mtaalamu wetu Carter Slade pamoja na John safari ikaanza kuelekea katika mji wa Sani Veganza, na baada ya kuweza kufika karibu na mji wa Sani Veganza, mtaalamu wetu Carter Slade akamwambia John ya kwamba yeye kazi yake ya kuweza kulinda mkataba ule imeweza kuisha salama, hivyo kwa sasa jukumu hili anamwachia yeye bwana. Hapa mtaalamu wetu John safari ikaanza kuelekea katika mji wa Sani Veganza, lakini njiani aliweza kuzuiliwa na kijana mtaalamu wetu Black Hat, kijana ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Walo, ambaye yeye alikuwa na uwezo wa kuwa maji, lakini John aliweza kujigeuza na kuwa skeleton inayowaka moto na kumuunguza huyu mwamba. Na baada ya kuingia katika mji wa Sani Veganza, hapa aliweza kukutana na mtaalamu wetu Black Hat akiwa pamoja na bibie Roxanne. Hapa akafanya mabadilishano, lakini hapa mtaalamu wetu John akaamua kuweza kupambana na Black Hat. Na baada ya masumbuano ya muda kidogo, mtaalamu wetu John alifanikiwa kuweza kumkalisha Black Hat na kufanikiwa kuweza kuchukua ule mkataba, lakini kabla hajaondoka yeye pamoja na bibie Roxanne aliweza kufika mtaalamu wetu alikuwa anatambulika kwa jina la Mephistopheles, na hapa akaweza kumpongeza John kwa kazi yake nzuri, lakini John akakataa kumpatia mkataba huu mtaalamu wetu Mephistopheles. Ndipo mzee huyo akakasirika na kumwambia John ya kwamba hakika nitakuwinda mpaka niweze kuupata huo mkataba. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.